Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Upo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Nilikuwa airport nashughulikia masuala mazima ya usafiri watu kuelekea Uturuki. Kwa hiyo nilikuwa busy airport dini masuala mazima ya visa.
Eh.
Naam. Shughuli ni nyingi, shughuli ni nyingi.
Tuna Yeah, shughuli ni nyingi sana sasa hivi na tunasubiri umeme ukatike, lakini tumeendelea kuenjoy, umeme haujakatika hata kidogo.
Ya, na niwape tahadhari tu, kaeni generator ndani ya muda ujao. Nadhani wiki hii hii tunakwenda kutingisha misimu, tunashusha kula maana kwa serikali ya sasa.
Eh.
Magumu, mambo ni makubwa mno,
Tutakuwa tunashusha.
tunashusha jitu.
Ah. Bana, tunasubiri tuangalie hivyo vifaa vitakavyokuwa vinashuka. Jioni hii zimetoka taarifa kwamba Simba inaelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season. Kwa nini mmechagua kwenda Uturuki?
Anasema swali lako limekatika hapo.
Okay. Jioni hii zimetoka taarifa kwamba Simba wanaenda kuweka kambi Uturuki kwa pre-season.
Ndio.
Kwa nini mmechagua Uturuki na si kwingineko?
Ya, ni kweli baada ya mjadala wa muda mrefu tuangalie wapi tunakwenda kwenye hali ya hewa nzuri na kwenye utulivu ambazo zilikuwa mezani mwetu. Kulikuwa kuna nchi kutoka Afrika ya Kaskazini pamoja na hii nchi ya, lakini baada ya kufanya assessment nzuri wapi kuna hadhi ya Simba Sports Club, hatimaye tukafikia mwafaka ya kwamba Uturuki katika jiji la Ankara ndiko ambako Simba Sports Club tunaweza kwenda kuweka kambi yetu, tukapata utulivu, tukapata facility, tukapata mechi nyingi na nzuri za kirafiki na tukafanya maandalizi yetu babu. Kwa hiyo rasmi tunatoa taarifa ya kwamba mnyama Simba anakwenda zake Uturuki kwenda kujifuafua, na timu kubwa kama Simba lazima iende sehemu kubwa kwa ajili ya kufanya maandalizi makubwa.
Na timu
Uturuki ndiko ambako imechezwa fainali ya UEFA. Kwa hiyo ni sehemu kubwa na nzuri ambapo watu wanakwenda kujifua zaidi.
Na timu inatarajiwa kuondoka lini sasa kwa ajili ya pre-season?
Mapema wiki ijayo timu itakuwa safarini kuelekea Uturuki mapema wiki ijayo, yaani kuanzia Jumatatu, Jumanne, anytime hapo nyama anakula ndege anaelekea zake Uturuki.
Kwa maana hiyo sura mpya ambazo zitakuwa zinaingia Simba tutazijua kabla ya kuelekea Uturuki.
Yes, wachezaji ambao tumewasajili na tunawasajili kwenye dirisha hili la usajili wote wataonekana airport siku ya safari, kwa maana ya kwamba mipango yao yote inakuwa imeshakamilika. Hiyo tafsiri yake ni kwamba usajili wao na kutangazwa kwao ndani ya wiki hii watu watawaona.
Kwa hiyo mambo ni gwede gwede.
Yeah?
Kwa hiyo mambo ni gwede gwede.
Ya, kwenye upande wa usajili niwathibitishie tu wanasimba ya kwamba mambo ni gwede gwede. Mipango yetu yote ambayo
Mmeshafunga au bado? Mmeshafunga au bado? Maana watani zenu Young Africans wao wametangaza leo kwamba walishafunga usajili wao, wamemaliza.
usajili
Nyinyi vipi? Bado mnaendelea kung'ang'ana?
sisi bado sisi usajili bado unaendelea kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza tumedhamiria kufanya usajili bab kubwa, na sisi wachezaji wetu sio wale waliopewa thank you katika vilabu vingine alafu sisi tuwaokote. Sisi wachezaji wetu ni wale ambao tunanyang'anyana sokoni, yaani klabu yake inamtaka, klabu taka na Simba tunamtaka. Sasa aina hiyo usajili huwe inachukua muda kidogo, mchezaji mwenyewe anataka kwenda, yani, kwa hiyo ni mvutano, yani ni vuta inaendelea sokoni.
Kwani
Kwa hiyo ni si rahisi kukamilika kwa haraka. Ingekuwa ni wachezaji wale wameshapewa thank you nyumbani kwao,
kwa hiyo una maana gani hapa?
tumalizie kitu.
Una maana gani hapa kwamba Young Africans wao wachezaji wao ni waliopewa thank you?
Usilishe ubaya bwana Mkule, mimi sijataja mtu hapo.
Nimesema tu ya kwamba ingekuwa ni wachezaji wa thank you na sisi tungekuwa tumeshamaliza usajili, lakini kwa kuwa wachezaji tunawasajili ni wachezaji tunaonyang'anyana sokoni, yani vilabu kutoka Ulaya Mashariki vinagombania wachezaji na Simba Sports. Kwa hiyo usajili wetu utachelewa kidogo kuisha, sababu vita ni kubwa, vita ni kubwa sana Mkule.
Kwa vita sio nyepesi hiyo.
Vita ni nzito, vita ni nzito.
Lakini silaha si zipo za kutosha au tuwaongezee?
Mchezaji anatakiwa
Silaha zipo za kutosha au tuwaongezee kwenye hiyo vita?
Silaha ya kwenye usajili ni fedha ambayo
Ndio maana nauliza silaha ipo, tunajua ni fedha, zipo
ipo ya kutosha. Tuna fedha nyingi kama mchanga, kwa hiyo hatuwezi kusumbuka hata kidogo kwenye swala la usajili. Lakini usajili ni vita, usajili ni vita na tunakwenda kushinda hii vita.
Na kwa kumalizia leo, na kukumalizia Ahmed, leo mmewafanyia vipimo baadhi ya nyota.
Ya, leo tumewafanyia vipimo wachezaji wetu, ni utamaduni wetu, wale ambao wapo tunawaangalia koje, na wale wapya watakaokuja vile vile tutawafanyia vipimo, na baada ya hapo wale tunakwenda nao Uturuki kwa ajili ya kuanza pre-season.
Ahmed, asante sana.
Umemaliza bana?
Mzee, oya mzee ukata umeme.
Umeme haujakatika hapa Ahmed.
Wape nafasi ya
Umeme unatakiwa ukatike hapa giza liingie. Umeme unatakiwa ukatike hapa giza liingie.
We mzee. Tunakata vipi umeme we mzee?
Ni hatari sana Simba Sports. Yaani mimi niwaambie mashabiki wa Simba waanze kushangilia kuanzia sasa.
Bye.
Basi acha sisi tuanze kushangilia hivi sasa.
Tunaanzia hapo Tanga.
Sisi tunaanza kushangilia hivi sasa.
Anzeni kushangilia.
Tuanze kushangilia woyo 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 woyo.
Wasafi, Wasafi.
Ni kuanzia wiki ijayo?
Wiki ijayo. Yeah, kwa hiyo wanachofanya wiki ni kuanza kutambulisha wachezaji.
Ndio timu itakuwa inaondoka.
Yeah, kwa hiyo tunasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitakuwa kinafanyika.
Du.
Yeah.
Bana, si tuwatakie kila la kheri.
Lakini nilichopenda zaidi na mashabiki wa Simba watakuwa wamekipenda zaidi, msemaji anatuambia wachezaji waliosajiliwa this time ni wachezaji wa kugombania. Yani ana maana kwamba wachezaji hao walikuwa na mikataba kwenye vilabu ambavyo wanatoka. Na nadhani hichi ndo kilio kikubwa sana cha mashabiki wengi sana wa Simba. Wamekuwa wana question mark na wachezaji ambao wamekuwa wanasajiliwa kwa madirisha matatu manne yaliyopita, kwamba ni wachezaji huru ambao unakuta labda mchezaji hajacheza miezi 6, mwaka mmoja, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kumpata kwenye dirisha kama hili, lakini ukishamleta kwako muda wote upo kwenye kitanda cha majeraha, ameumia tu muda wote, kwa sababu hata huko ulikomtoa hujui kwa nini walimwacha. Yani ni ngumu sana timu kuacha mchezaji ambaye wanamuhitaji. Umeona eh? Labda itokee bahati mbaya kwamba amegoma kusaini mkataba, labda anataka kwenda sehemu nyingine kutafuta changamoto, unaweza ukambatisha. Lakini wachezaji wengi wanaopewa thank you, si ndo kama hapa Simba bwana, Sawa Dogo kapewa thank you, utakuta labda Amazuru anamchukua Sawa Dogo, wewe unaona umempata bure, kumbe wenzio ambao wamemwacha waishajua kwamba hapa hamna mtu hapa.
Yes. Washajua hapa hamna mtu hapa.
Kwa hiyo ni vizuri ukisikia taarifa kama hiyo, kama ni kweli kwamba Simba wamechukua wachezaji wa kunyang'anyana, wachezaji ambao walikuwa na mikataba kwenye vilabu vyao, I'm sure wanaweza wakawa na dirisha bora sana la usajili na wataleta wachezaji ambao watakuja kuleta impact.
Na ni kweli watakuwa wamejifunza pia.